Amen. Huu ni wakati mwingine mwema
This is yet another time,
ambayo tumekutanishwa hapa na Muumba wetu.
and God has allowed us to meet here.
Wakati unaruhusiwa kuwa mahali,
And when you are allowed to be somewhere,
shukuru Mungu
always thank God for that opportunity,
sababu amekuwezesha.
because He has enabled you to be there.
Kila dunia hii, kila kitu wewe unafanya unawezeshwa,
Everything that you are able to do in this world, it is God who enables you to do it.
na ukiwezeshwa, shukuru Mungu.
And whenever He enables you, always be thankful to Him.
Ukiangalia wa leo kulikuwa na mvua asubuhi.
If you see today, we had some showers in the morning,
Ukiangalia wengi wameambiwa watanyeshewa.
and very many people believed that they would not be here because it rained.
Waliangalia mvua wakafikiria ati pengine hiyo mvua itaendelea,
And they saw the rains and they were afraid of coming here.
lakini wewe ukasema uonane na mvua.
But you decided to be here regardless of the rains.
Kwa hivyo shukuru Mungu kwa sababu umewezeshwa kufika.
And therefore be thankful to God because He has enabled you to be here.
Wakati huu nataka tujifunze mawili matatu,
And today we are going to learn two or three things,
kwa sababu ni vizuri huyo anajifunza jambo.
because it's good that you keep on learning things.
Ukiwa husomi mambo mapya kila wakati,
And if you don't continue learning every now and then,
kuna maandiko huwa tunasomea watu mara nyingi na mara nyingi sana.
and there is these scriptures that we read many times,
That is Romans chapter 8 verses 31.
and that is the book of Romans chapter 8 verses 31, and I'm going to read Romans 8:31. It says, "What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things?"
Amen.
Amen.
Maandiko hayo wakati tunapoyasoma,
Whenever we read these scriptures,
sijui mtu huwa anafikiria aje katika hiyo maandiko.
maybe you and I don't understand these scriptures, or maybe our thoughts differ.
Ukiangalia kuna watu wengi pengine tulianza na roho,
And even today, there are so many of us who started with the Spirit,
lakini ukiangalia katika heka heka za maisha tunakuta tukishuka, tunashukishwa.
but as we continued in this journey of salvation, we found ourselves going back.
Ukiangalia Mungu alitupa Roho Mtakatifu.
Yet God gave us the Holy Spirit.
Wakati alitupea Roho Mtakatifu,
And when He gave us the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu alikuwa atuongoze.
the Holy Spirit was supposed to be the one leading us.
Ukiangalia tukisoma, that is Exodus 23
From the book of Exodus, chapter 23,
20.
verse 20.
Nataka tuangalie kutoka zamani ndio tujue wewe. Yes. Nataka tuangalie hayo mengi. Exodus 23:20. Nataka uangalie kwa sababu tusipoangalia haya mambo, mambo mengi itatuletea changamoto.
And I will read Exodus chapter 23, verse 20.
Aha.
"Behold, I send an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place that I have prepared. Pay careful attention to him and obey his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. But if you carefully obey his voice and do all that I say, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries."
Amen.
Amen.
Hiyo ni maandiko iko kwa kitabu chako.
And those are the scriptures in your Bible.
Ukiangalia pale mbeleni ilikuwa malaika yule Alitumwa ndio waongoze Waisraeli wote.
And if you see during those ancient times, it was an angel sent by God who used to lead the people.
Sasa 21, hii ndiyo changamoto ambayo ukituangalia sisi wenyewe ni waokofu, lakini kuna kitu hatutii, ile kitu inatutia au inatuletea changamoto.
And this is the challenge that we have today, that there are things that we still are not paying attention.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimutie kisirani, maana hawatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Pay careful attention to him and obey his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him.
Haya, huyu mbeleni alikuwa malaika,
Before, it is an angel who used to lead the people.
wa leo ni Roho Mtakatifu.
But today, the Holy Spirit is what was left for us to lead us.
Ukiangalia tunaambiwa sikieni pale mbele, sikieni sauti yake na usilete kisirani.
These people were told to follow the voice of that angel and to obey him.
Kwa hivyo kama hutamuogopa naye atakuwa mkali kwako.
And therefore, if they did not fear this angel, then it meant that this angel would be very serious on them.
Kwa hivyo ukituangalia sisi wa leo, sisi ndio waombaji.
And today, we are the prayerful people of today.
Tukapewa Roho Mtakatifu awe ndani yetu atuongoze.
And we were given the Holy Spirit to lead us.
Ukituangalia mahali anatuongoza wakati tufikapo kwa maombi.
And the Holy Spirit was meant to lead us, especially when it comes to pray, our prayer life.
Ukiangalia saa hii mtu muombaji,
And if you analyze today, a prayerful person,
Biblia yangu na hiyo yako inakwambia hivi inaenda Romans 8:26. Hatujamaliza hapo, lakini bado tarudi mahali pale 8:26 Romans.
Romans 8:26, it says, "Likewise, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know what to pray for as we ought. But the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words. And he who searches hearts knows what is the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God."
Haya, hapo ndio changamoto,
And this is where the challenge is.
sababu Biblia yangu inakwambia mimi sijui.
Because the scriptures tell us that we don't know how we ought to pray.
Wewe mwenyewe, wewe ni mjuaji, unajua ukienda kwa maombi kuna yale wewe mwenyewe unataka wewe,
But today we find ourselves wanting to know what we should pray.
na Biblia imenikanya,
And yet the Bible is written very well that you don't know what you ought to pray for.
na ikiwa mimi hiyo sielewi, ndio unakuta na ukitaka kujua, angalia hii, hii ni jambo rahisi sana, na uiangalia vizuri. Ukiangalia sisi ni waombaji,
Today we are prayerful people.
na Mungu pale ambaye sikusoma alituambia huyo roho atakuwa adui wa adui zako.
And the truth, before he told the Israelites that this age, that whenever we agree with him, that he would become an enemy to our own enemies.
Ukiangalia mahali tumetoka ndio ujue sasa changamoto yako inatokea wapi. Lazima uwe na mahali iko kaso.
You have to understand these things so that you may understand where your challenges are coming from.
Ukiangalia Roho Mtakatifu atakuwa adui 22 pale 23 22 atakuwa adui wa adui zako.
Exodus 23:22, and it says, "But if you carefully obey his voice and do all that I say, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries."
Amen.
Amen.
Sasa nataka uangalie hapo, hakuna kitu utaongezea.
Sababu wewe ndio uko na changamoto, sababu badala Roho Mtakatifu aye adui za adui zako, wewe umegeuzwa, wewe ndio adui sasa.
And today, instead of the Holy Spirit being our defender and being an enemy to our enemies, today we are our own enemies.
Angalia vizuri, wewe ni muombaji
Yet we are prayerful people today.
na hakuna mtu anasema wewe si muombaji.
And everyone knows that we are prayerful people.
Ukiwa muombaji, wewe andika ile mahali wewe hujui, lakini saa hii ukienda hey, kisirani. Na ndio ukiangalia hata kule unatoka, si wewe ndio umetoka kule umetoka. Hebu niambie, hiyo kijiji yenu nani ameokoka? Kwa sababu anakusikia wewe.
And we are not even able to preach to the people who are near us.
Sababu wewe ukiwa si adui wa Roho Mtakatifu, Biblia imetuambia vizuri, hatujui, lakini wale tuko ni wajuaji. Hata wa leo pengine kuna watu wamepanga ile mambo watapelekea Mungu
And even today you find that people are still planning what to pray for.
kwa sababu kesho ikifika, wewe uko na mikakati 40 ile wewe unataka kuombea, lakini Roho Mtakatifu wa kweli anasema hatujui.
The true Holy Spirit tells us that we don't know how we ought to pray.
Kwa sababu hatujui, kwa nini ukifika pale unakuwa adui? Kwa sababu wewe umepoteza network. Badala Roho Mtakatifu anisaidie, mimi ndio naenda kumsaidia kwa kumuonyesha pitia hii.
Instead of the Holy Spirit leading us, we are the ones who are leading the Holy Spirit today.
Kwa hivyo 23 naye mahali tuko ikasemaje? Kwa kuwa malaika wa Mungu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali.
When my angel goes before you and brings you to the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites, the Hivites and the Jebusites, and I brought them out, you shall not bow down to their gods, nor serve them.
Amen.
Amen.
Nani mwenye hiyo kazi?
Who is working for these people?
We angalia, we kazi yako ilikuwa rahisi sana kukubaliana ile adui zako wale wako ndani yako, yule alikuwa awaangamize zile hasira zako, eh? Angalia wewe kuna hasira na umeokoka miaka 20, chuki, yes.
And the one who was to help me get rid of these things was this Holy Spirit that today I'm leading.
Kwa hivyo unawakuta maadui bado wako ndani yako,
And therefore these enemies are still inside me.
kwa sababu wewe ndio unamuonyesha kwenda pigana na wale, wachana na wale wako ndani yangu.
Because it is me who wants to lead the Holy Spirit instead of the Holy Spirit leading me.
Roho Mtakatifu hakuna nafasi alikupea wewe, yeye alikwambia wachana na historia. Na ukiangalia hii jambo tunaisoma Matthew chapter 4. Yesu alikuwa anapewa Ibilisi, ni kazi na Ibilisi.
And in Matthew chapter 4, when Jesus was being tempted by Jesus, but when Jesus was being tempted by the devil, we see him being given work that Jesus did not agree.
Yes. Akampatia kazi gani? Angalia, yeye anapewa tu. Wewe na wewe unapewa kibarua, wewe unazungumza na ya, nani alikupea hiyo kazi? Hata unataka kujua, angalia mahali wewe unahubiri, ni akina nani wametoka huko kwenu? Mahali wewe unahubiri, kwa sababu ya hubiri, utahubiri nini na huna cha kuhubiri?
And I read Matthew chapter 4, the temptation of Jesus.
Eh? Yes. Yeah.
Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil.
Mm. Ah. Mm.
And after fasting 40 days and 40 nights, he was hungry.
Uh-huh.
And the tempter came and said to him, "If you are the Son of God, command these stones to become loaves of bread."
Mm. Mm.
But he answered, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God.
Ehe.
Then the devil took him to the holy city and set him on the pinnacle of the temple and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, He will command His angels concerning you, and on their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone."
Ingine?
Jesus said to him, "Again, it is written, You shall not put the Lord your God to the test." Again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. And he said to him, All this I will give you if you will fall down and worship me." Then Jesus said to him, "Be gone, Satan, for it is written, You shall worship the Lord your God, and him only shall you serve." Then the devil left him, and behold, angels came and were ministering to him.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri, hakuna kitu Yesu alikubaliana naye ya Ibilisi.
Jesus did not agree with anything that the devil told him.
Angalia wakati wewe uko kwa maombi unaletewa tu Ibilisi huyu alikuwa analete,
And yet when I am praying today, the devil still brings to me things to pray for.
sababu njaa itakuwako, njaa ilikuwako.
And
Ibilisi kwa mawazo, eh? Akamjaribu. Yes, uko na njaa na wewe ni mtoto wa Mungu, mwambie hii mawe iwe mkate. Hebu angalia, unaletewa mawazo, una divert your attention kule kule. Sasa ile maombi mzuri ulikuwa naye inakuwa diverted, unaanza kushughulikia mikate.
the prayer that you are meant to pray in spirit is now changed to become a prayer of bread.
Akapelekwa kule juu mbinguni, akaonyeshwa kila kitu,
And you had been taken to a high place to be shown everything in the world.
akaambiwa ukinipigia makoti hii yote mimi nitakupea.
And the devil promised him that he would give him everything if only he was to bow down and worship him.
Angalia, mimi nikiwa kwa maombi, wewe ukiwa kwa maombi, unakuta ile kitu unauziwa, ile kitu tu mawazo yako. Ibilisi ni mjanja, anakujia kwa akikujia wewe unasahau kumwambia imeandikwa, sijui inipasavyo kuwa.
And we forget to tell the devil when he brings to us these things to pray for, we forget to tell the devil that we know not what we ought to pray.
Lakini sasa ile kitu umeuziwa ndio wewe unafuatana na Ibilisi. Angalia sasa, umeshikiwa your mind. Wewe sasa umeshikishwa mkono mwingine, mkono mwingine. Ukishikishwa mkono mwingine, ngoja nikwambie, maombi yako inaishia mahali pale.
And whenever you fall for these temptations, then there is no prayer you are praying.
Lakini Roho Mtakatifu, ule malaika wa kwanza, alikuwa ati yeye huyo malaika ndiye atakuwa mbele yako, ndio akumalizie hawa Wahiti, wa Perizi, wa Kanani, wa hivi, hawa wote. Hii unaona, ukiangalia siku hizi majaribu tu kidogo, majaribu ile tunasema ni hiyo huko boma, mzee anaongea na unajua hukutaka uolewe ni mzee ako na mdomo, ulikuwa unataka uolewe na mtu yule haongei, anaitwa bubu. Ukiangalia harusi, mtu anataka kuolewa ni huyo, ndio mtaelewana naye. Naye Mungu akajua sio hivyo, akakupa mtu wako na mdomo, na Biblia ikasema huyo mzee ni bosi yako. Sasa hata wewe angalia, kuna mzee bosi mahali, labda wale wataoa leo, yeah? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kila mtu, wewe ukiwa mama, wewe hutaki kuongozwa na roho, sababu hasira, chuki, mategano, wizi, uongo, umebakisha pesa ilisha yote, na wewe ni wewe tu. Kwa sababu gani? Ile uadui ule ulikuwa, Yesu alikuja amalize uadui Mungu, mimi sijakubali huo uadui uondoke, kwa sababu mimi niendapo kuomba, ninaomba dakika kadhaa, hata niombe masaa, kwa sababu mimi siongozwi kule adui wako. Mimi nataka na nikiomba, Baba, kumbuka kijana yangu. Nani alikwambia imeandikwa hujui? Na ukifika pale mbele, kumbuka kijana yangu, kumbuka msichana yangu, kumbuka ng'ombe yangu, kumbuka mzee. Hiyo yote imeandikwa wapi?
The Bible tells us that we know not what we ought to pray for.
Hakuna kitu yako. Hii kazi iko. Huyu malaika alikuwa aende mbele yangu aangamize wa
And this angel was supposed to be the one leading me and to get rid of my enemies in my heart.
Sasa Roho Mtakatifu akaja awe ndani yangu ndio amalize hiyo boma ya Ibilisi aimali.
And the Holy Spirit was given to us so that he may destroy these enemies in our hearts.
Kwa sababu nimetii. Kama hutatii the other way, Roho Mtakatifu atakuwa adui yako. Angalia wale walianza kwa roho, saa hii hata hawaongei, kwa sababu Ibilisi baada ya kushinda wakafundishwa sasa staili ni Ibilisi. Kwa hivyo kila mtu akienda, kuna ile mambo yeye mwenyewe anataka kuyaombea. Nani alikwambia Roho Mtakatifu alishindwa ni kazi yake? Haya. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu kazi yake hajashindwa, hata wa leo anaifanya,
Even today, the Holy Spirit knows his work.
lakini atashinda maadui wangu, na mimi sasa ananionyesha ombea. Hakuna hiyo Biblia yako imeandikwa. Roho Mtakatifu ndio anakuombea kwa kuugua kusipotamka na hii mdomo yangu, lakini mimi nami nina staili zangu, nimefundishwa na Ibilisi. Ati nikienda ndio ati hiyo familia nani Mungu unaona kama hajui.
And God knows everything.
Amen.
Because it is written, "For we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words."
Amen.
Amen.
Na uangalie, enda kwa maombi, unaota ukiwa pale kwa maombi.
And today, as we pray, we find that we are sleeping when we are praying.
Ati na ulikuwa naongea na Mungu. Siende uo, siwe kwenda uongea na bosi yako. Ukiwa na usingizi. Hai. Hata wewe imefika wakati kila mtu aanze. Ukiangalia tulikuwa tunashindaniwa ni huyo Roho Mtakatifu. Na ukiangalia Roho Mtakatifu ametuahidi sisi wenyewe.
And the Holy Spirit has promised very many things.
Ukituangalia ametuahidi ninyi ambaye mumewacha. Ha?
All who have left those things.
Angalia vizuri. Wewe ukiangalia wakati uliokoka, watu wenu walikudharau.
And when
Baba, hata baba, hata huyo mwingine, kaa pia wewe kama mtu kwenda. Amen.
we got saved, we find that even those who are close to us rejected us.
Baada ya hiyo yote, Yesu akaja in the book of Mark 10:29 akasemaje?
And in Mark 10:29, this is what Jesus promised to those who left. Jesus said, "Truly I say to you, there is no one who has left house or brothers or sisters or mother or father or children or lands for my sake and for the gospel, who will not receive a hundredfold now in this time houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the age to come eternal life. But many who are first will be last, and the last first."
Amen.
Amen.
Hiyo ni Biblia yako. Wale walijua ati wamepewa.
All who left those things.
Yeah? Mimi nimepewa, nikapewa Roho Mtakatifu aniongoze.
And we were given the Holy Spirit to lead us.
Ukiangalia wakati uliokoka, Hey, watu walikuwa wanatupea siku, watu walikuwa wanatupea miezi, wengine tukasonga watakutupea miaka. Wakati waliona bado sisi tunasimama, hatujarudi nyuma, wakaona ya Mungu yule anaitwa Mungu akatuangalia, sijui mnasema kwa jicho gani, huyo Mungu tu na huruma, akatuangalia kwa jicho la huruma. Sisi ambaye tuling'ang'ania pale kwa watu wa familia yetu, ukoo yetu, hao watu wakasema hapana, sisi hatuna haja na nyinyi, nasi tukawaambia thank you very much, tukaondokea. Kuondokea kuna kitu Mungu hupeana.
Whenever you leave those things for the sake of the gospel, there are things that God promises for those people.
Ni kwa sababu wewe kule na chuki zao na fitina zao, vita zao, wakakuta sisi hatuko kule. Mungu naye kwa upande huu mwingine, hapo nataka ushike sikio vizuri, kwa sababu ikiwa uongozi ni Roho Mtakatifu, hakuna mambo kama hii tunasoma.
If you are not led by the Holy Spirit, then these promises are not yours.
Mungu amekuahidi watu wenyu wataokolewa.
And God has promised you that your own people will be saved.
Angalia vizuri, huyo ni usemi wa Yesu, hapana wa hii kanisa.
And that is what is written in the Bible.
Watu wenyu wataokolewa,
Your people will be saved, or your house will be saved.
kwa sababu yale uliwacha ile matusi takataka ati hukuwa wale watu ukiangalia walikuwa nakuona kama mnyama, walikuwa nakuona kama adui. Na hata waleo si ati tulirudi kwa muhirika wetu ndio tuwe watu wazuri, hapana, kwa sababu already sisi tumeshawasha, yeah? Tukahubiri. Baada ya kuhubiri, Mungu naye akatuahidia ati watu wenu wataokolewa tu, atawapea.
He who has left house or brothers or sisters, or mother or father or children, or lands for my sake and for the gospel, will not receive a hundredfold now in this life.
Angalia saa hii, ndio hii kisirani. Hata na wewe uanze kuangalia. Kwa nini hizi changamoto? Hii ni ahadi. Hii ni ahadi ya ye.
And this is a promise that was given by Jesus.
Hii ni yako wewe, lakini saa hii itapitia wapi? Yesu, kwa sababu uliwachana. Unajua mimi ni mmoja wa kunyang'anywa shamba, nitashinda tu hapo. Wewe unajua hakuna kitu yako imenyang'anywa, hakuna kitu yako imepotea, wewe uko sawa. Hiyo idadi ikaenda na hiyo tukaondoka, tutashinda tu hapo. Yesu naye kwa sababu ya yeye ni wa kweli na ni wa ukweli, akasema Yesu, ukiwa hapa hapa si mahali ya ufukara, ukiwa hapa,
When you are still in,
sababu hii ni ahadi, ati tukiwa hapa mbinguni hata hatujafika, ukiwa hapa anakulipa. Kwa hivyo kuna kitu,
and therefore in this life there is what you will be receiving, because Jesus promised it.
hiyo ni ahadi ya Mungu, hiyo si ahadi ya church. Hakuna mahali church, hata hiyo Biblia yako kama ni ya church, umeona mahali, angalia kama kuna mahali imeandikwa. Hii ni kitu Mungu anakulipa hapa hapa hapa.
And these are things that you will be given in this time.
Angalia unalipo 100 folds. Hiyo 100 times ukiangalia hapa, ili mambo yako tukiwa tu hapa.
So that when you have challenges that others are facing.
Kwa sababu Yesu alituahidi aje, omba utapewa.
And Jesus promised us that when we pray, we will be given.
Sasa ukitaka kujua mambo ni magumu, changamoto ni changamoto hapa na pale. Mbona yule Mungu wako, yeah? Yule ambaye huinua, kwa sababu Mungu lazima akuinue. Huyu Mungu lazima akuinue,
If you agree with God, He must uplift you.
naye Usiwe wewe naye ndio unajiongoza. Ukijiongoza kwa maombi, wewe umeisha. Kuna mtu mwingine, wewe umeharibu. Hapa ndio njia kwa maombi pale, kwa sababu wewe wakati ulipewa Roho Mtakatifu ulikuwa mtu mwingine na ukaonyeshwa njia kama Wanaisraeli, pitia hii. Ukiangalia Wanaisraeli hawakubaliana na hiyo malaika, eh? Waliwachana na malaika, waliwachana na malaika, hawakutaka. Watu wa Roho Mtakatifu wameachana na Roho, sasa wanataka kaifafa ndaguthaitha ndirikana. Kwani wewe unapewa msaidizi akusaidie, wewe hutaki akusaidie.
You are given a helper that we do not want to help us.
Ukiangalia hapa mtu anaombaomba, sijui anakumbuka nini, anasema theria theria theria. Ah, wewe na shaitani. Theria theria. Wewe ambao ulikuwa unaomba kwa roho unarudi theria theria. Baba, hata wewe uone kichwa ni mbaya. Hiyo ni kichwa mbaya, kwa sababu wewe uko na msaidizi, msaidizi umepewa,
We were given a helper for this very thing that we are struggling with.
lakini wewe ukienda unarudi reverse, unarudi kuwa Kikuyu, unarudi kuwa huyo na huyo mwingine, kwa sababu theria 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 ni ya wale watu ambaye hawajapokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu naye mbeleni walikuwa hata wanaombea manyumba na hata huna Roho Mtakatifu, hata nyumba baba unipee, hata gari unapewa gari, umefika. Gari ni ya hawa ambaye watapewa manyumba, na mashamba, wanaokolewa watu wao. Hawa ndio walikuwa mahali pale, sababu hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Bwana.
And these promises were for those who were to let the Spirit lead them.
Lakini hawa wengine sio hapo. Hawa wengine wametoka njia. Ukija toka njia, wewe unaachiliwa. Yesu ashindi na wewe. Ati leo saa hii nilikuwa naongea kwa lugha, alafu all of a sudden nimetumiwa kitu na ibilisi. Theria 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 theria. Sasa wewe na wasimu ulikuwa wapi? Kwa sababu huwezi kusaidiwa ukapewa Roho Mtakatifu alafu unapewa kitu kingine, ni ibilisi anakuzia kitu kingine. Theria theria theria. Ulikuwa wapi? Mtu ambaye amepewa msaidizi, ukiomba kwa roho uombe sana, hakuna siku utarudi kwa theria theria ikitoka wapi?
If you pray in spirit and truly remain in spirit, then there is no way you will go back to the way of the flesh.
Roho aiguaga mahoya mai maumĩte igũrũ, ningĩ arĩaga maathani tondũ nĩmo me muoyo. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani, mũthera nĩ ũrĩa huyo ndio huyo, lakini si mtu wa kurudia mtoto. Theria theria theria. Huyo ni mtu Roho Mtakatifu hajapata kitu, hajakula, huyu mtu hajakomaa. Na ndio unakuta mtu ako na shida. Shida wakati ulijua kujiombea wewe, ukajua haya ni mabaya, haya sistahili kuyaguza, Roho Mtakatifu akakusaidia, ukaomba, ukawa na nguvu. Hey. Haya, mambo ingine ni ajabu, mambo ingine ni ajabu. Ati wewe uko kwa unajiita mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho yule amesimama already umeanza kukulia fruits za huyo Mungu, sababu ukiwa hapa yeye huyo Mungu ndiye anakulipa. Kwa hivyo si ati hiyo changamoto itoke wapi? Yeah?
And those who have remained in the Spirit have already seen the benefits of doing that.
Tunaimba vizuri, eu niĩ ndĩ mwana. Hebu imba vizuri, rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Hata wewe, hata uangalie, hata ukiwa director mahali, mtoto wako anasemekana ni wada ni wa director. Wacha sasa hiyo Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ, nĩ tondũ wa thakame nĩ nduĩkĩte mũgai. Ĩĩ, imba vizuri hata wewe. Ati rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ, nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme nĩ nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Nĩ Jesũ watũmire niĩ ngarũrũke. Yes, about time nikawacha huko mũtũrĩre wa ndũire itarĩ. Ah, umechanganya hapo. Ni Jesu watũmire niĩ ngarũrũke, mũtũrĩre wa ndũire kĩngarũrĩra, itarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩgĩra nakĩo, niĩ itarĩ na gĩkeno ngĩgĩra nakĩo nĩkĩo rĩu. Huyo mwana huyo yeye anajua baba anasema sijui, na ukane hiyo sijui. Ukiletewa takataka, sababu hii ndio inafanya watu hayo fukara, yaani unakaa na shida na wewe ni muombaji, shida itoke wapi? Na tunaimba vizuri, mimi ni mwana aliye juu,
I'm a child of that God.
Haya. Lakini wewe unaletewa takataka, unaokotewa, ombea hiki, ombea kila, ombea kila. Ukimaliza kazi unalipwa nini? Kwa Yesu, ngoja nikwambie, ukifanya kazi kuna mshahara.
Whenever you work for the gospel, there is always a salary for that work.
Yes, Roho Mtakatifu kazi yake alikuwa ya kuhubiri. Angalia. Eh? Roho Mũtheru erirwo matukũ marĩa egũikara gũkũ thĩ nĩonanie njĩra. Hiyo ndio yake. Sasa wewe hakuna mahali unahubiri, unangojea Yesu aonyeshe njia. Mahali huko anaonyesha nani? Na unangojea tunaomba upewe mshahara. Ngoja nikwambie mapema na jana, Roho Mtakatifu kazi yake alikuwa aonyeshe watu njia, aonyeshe watu njia ndio wajue kuhubiria watu. Wewe umenyamaza na unayemwambia Mungu lete, alete nini? Wacha kudanganywa. Roho Mtakatifu alikuja aonyeshe njia. Kwa hivyo ukisha komaa, hata wewe unajua lazima ujitokeze nawe, watu wajue uko na nini. Hapa ndio utaanza kupata kitu. Kama huhubiri,
If you are spiritually mature, then you will start preaching to these people.
Na imeandikwa hivyo.
And that is what is written.
Hiyo ingine unafikiria iko, hiyo hakuna. Ati uombe Mungu ukiwa tu nyumbani, Mungu lete. Itoke wapi? Wewe umefanya kazi gani? Eh? Hata wewe fikiria. Wewe ni nini utapokea? Ni akina nani wamegeuzwa ni mahubiri yako? Sababu kama hakuna mshahara, hiyo tuondoke.
If there is no fruit, yet I have the Holy Spirit, then there is no salary I expect from God.
Tulienda mkutano wa wazee.
And we went for this one meeting.
Nikawaambia, chunga vizuri, kwa sababu Mungu analipa nini? Mungu anakulipa ile kazi wewe unafanya.
And God pays you for the work that you do.
Na tukasoma maandiko. Tulikuwa nasoma na ndugu. Ndio yeye ajue kuna kazi ya walimu, hiyo ni sawa. Lakini kuna kazi ingine. Kuna kazi ingine. Si ati kazi ni hiyo. Wewe ambao uko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Akipata chakula, ukienda mahali hata unaambiwa ni Biblia, usijisumbue vile utaongea. Amen.
And the word tells us that whenever we go, we should not plan what to talk, but the Holy Spirit Himself will give us the words that we will use.
Wewe nawe unajipanga, unaenda kuhubiri, una maandiko hilo na unajipangia, hakunanga kitu kama hiyo.
But when you go to preach, you preach with your own understanding instead of letting the Holy Spirit lead you.
Ikiwa wewe hukuongozwa na Roho Mtakatifu, ujue hakuna kibarua, hakuna kazi umepewa.
If you are not led by the Spirit, then there is no work that you are doing.
Ndio unaona hata ukienda mahali, ukweli ukiangalia, hakuna hata uende mahali utaanza wapi na utamalizia wapi. Na mtu hujua kila utaongea wakati umekomaa kiroho, unajua ati ndio maombi. Mimi sijui.
You will only speak this word of God if you are spiritually mature and you know the way of prayer.
Lakini ikiwa sio hiyo, ndugu yangu, dada yangu, wewe utakuwa naomba Mungu lete, alete nini? Hata wewe fikiria. Tulisomaje? Mfanyikazi lazima apewe mshahara yake. Yes. Huyo mfanyikazi lazima apewe mshahara yake. Na wewe umefanya gani?
And every worker must be given a salary.
Hiyo ndio ukweli, kwa sababu wewe, kwa sababu ya Roho Mtakatifu, hata watu wanakujua, anajua yule mama huyo wachana naye, kwa sababu kuna kitu unaongea kuna kitu inavuta watu waje kwa Yesu. Lakini ingine wewe unaenda kuwabariki, umebarikiwa nyinyi nyote, hata wasimu mmebarikiwa. Kwani Mungu hajui ati kila kitu huko nje inahubiriwa tu ya baraka? Yes, umehubiriwa huko, umepata nini? Kwa sababu kama ni Yesu, ukweli wa mambo, kama ni Yesu lazima ijulikane ni ye.
Yes.
Kama ni Yesu, yeye ndiye analipa 100 fold. Na uangalie vizuri, Yesu hajidanganyi. Yesu akisema ni malipo, anajua kulipa. Lakini akisema ni malipo, anajua kulipa. Si ati ni udanganyifu atakulipa 100 fold. Yes, kwa sababu wewe umekomaa, umekuwa mtu ambaye anajua kujiombea. Kwa hivyo wewe unaweza tumika na huyo Mungu kila mahali, kila mahali. Lakini ikiwa sio hivyo, atakutumia wapi? Ikiwa wewe hata dhambi zako uliambiwa hujui, kwa sababu ulipewa Roho Mtakatifu ukaambiwa hujui. Ule mtu amekomaa ndio anajua. Ukiletewa takataka unamwambia mimi sijui impasavyo kuomba, lakini Roho Mtakatifu hunisaidia kwa kuugua. Lakini unajua kwa kuugua huko ndio maombi yako pale. Hawa wengine ambaye hawana Roho Mtakatifu, hawa ndio wa delia delia, nitakase, nitakase, ndio afike mahali pale. Ndio ukitapata Roho Mtakatifu, huyu amepata, unamwambia endelea na hiyo njia. Hii ingine hakuna. Hii ingine ni uongo mtupu. Mtu anadanganywa. Ati wewe, yes, unaomba kwa Kizungu, hakuna mtu anasema hakuna shida na wewe. Omba kwa Kiswahili, omba kwa hiyo lugha ingine, lakini hakuna kitu utaitisha. Ati Mungu nipe hiki, kitoke wapi? Biblia inasema watu wakiwa hawana roho, ukiwa huna Roho Mtakatifu, anataka maombi yako. Haya, Romans 8 verse 9. Unajua ndio watu ni kama watu walifika mahali wakatoshana. There is no way.
In Romans 8, verse 9, and I will read, "You, however, are not in the flesh, but in the Spirit, if in fact the Spirit of God dwells in you. Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to him. But if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the Spirit is life because of righteousness."
Amen.
Amen.
Unajua sasa kila mtu ni kama watu walienda wakatoshana.
And
Ukiangalia ule mtu wa kiroho ako huku na shida zake. Eh? Ulipewa Roho Mtakatifu akusaidie kwa sababu ako hai.
uko hai.
Huna Roho Mtakatifu, wewe si wake. Yes.
Without the Holy Spirit, you don't belong to God.
Haya, muitishe wewe na uko na mdomo mkali. Taitisha Mungu wangu, ti Mungu wako. Nani? Mungu already anasema if you don't have the spirit of Christ living in you, you are not a Christian at all. Kwa hivyo Christian ndio walipewa nafasi wao wakiomba Mungu wa Mungu wao.
And only Christians, the Bible tells us that it's only these Christians that were given this chance.
Ndio waongee, ndio unapewa hiyo lugha, ndio uongee kwa hiyo lugha bila kuitisha kitu. Yeye anajua, yeye anajua.
Anajua.
Biblia inasema yeye anajua Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inatuambiaje? 14, that is First Corinthians chapter 14 from verses 2. Soma yako uone kuongea kwa hiyo lugha anasemaje?
1 Corinthians chapter 14, verse 2, it says, For one who speaks in a tongue speaks not to men, but to God, for no one understands him, but he utters mysteries in the Spirit.
Amen. Huyu anaongea na bosi. Ni kama saa hii nikipata namba ya His Excellency, si nikushaambia tu. Wewe unaniambia, nitamwambia sina kauga. Si unajua akisikia ati tuna unga, si atashangaa sana. Mtoto wa mfalme, baba, sina unga, sina itaonekana mambo ingi, sababu kule kwa boss kunajulikana kila kitu iko huku, kila kitu iko huku.
Kila kitu iko huko.
Na wewe yule anaongea kwa lugha, anaongea na Mungu direct. Ati mtu anaongea na Mungu ndio saa hii hana kitu. Atimefikiria, think twice. Haya, yule mtu anaongea na boss, unaongea na boss lakini unapotoshwa. Ehe, unaambiwa unaongea na boss, siurudie tena. Yule anaongea.
For one, 14:2, for one who speaks in a tongue speaks not to men, but to God.
Yes.
For no one understands him, but he utters mysteries in the Spirit.
Angalia huyo, kuna ile mambo yale maovu iko ndani yangu. Yeah? Wengine wanasema Mungu niondolee chuki, akuondolee kwani ndiye alikuweka? Au Mungu anawekaga mtu chuki?
Kwa Kiswahili inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amen.
Amen.
Hiyo iko. Wewe mtu boss. Eh? Alafu unarudia. Haya, 14:2, 14:4.
14:4, the one who speaks in a tongue builds up himself, but the one who prophesies builds up the church.
Yes.
Now,
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Angalia wewe mbona ongea, unajengwa, unaendelea kuwa mtu mzima.
mtu mzima.
Mtu mzima lazima Mungu ndio saa hii, si uko hapo na mdomo yako unaambia Mungu nataka gari. Kwani katoto kakiitisha gari kanapewa?
Hapana.
Katoi utaitisha ya kale katoto kadogo kakiitisha daddy nataka gari, hata wewe mwenyewe unajua si ni katoi. Yes. Na wewe as long as wewe ni katoto kadogo, hujui vile baba yako anataka muandamane, unakuta hapo challenge. Hey. Challenge pale unakuta challenge ni mingi sana, kwa sababu wewe baba anajua unajua kuitisha mkate, hiyo ni kweli, eh. Lakini baba as long wewe ni mtoto, hebu soma Galatians 4. Ni vizuri hii kitu, kama itakuelewa ikuelewe, kama hutaelewa kama kaa hivyo.
I will read Galatians 4.
Yes.
And should I start from 8? Yeah?
Uh-uh. Mwanzo hapo mwanzo 4.
Oh, first, from verse 1. I mean that the heir, as long as he is a child, is not different from a slave, though he is the owner of everything.
Yes. Uh-huh.
But he is under guardians and managers until the date set by his In the same way, we also, when we were children, were enslaved to the elementary principles of the world. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoptions as sons. And because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, crying, "Abba, Father." So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir through God.
Amen.
Amen.
Wakati, angalia wakati. Unajua kila mtu ako na wakati wake.
And everyone has their own time for understanding this.
Ukiangalia, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, akawa ni bwana wa yote.
And an heir, as long as he is a child, is not different from a slave.
Wewe angalia, huyu ndio mrithi, wewe ndio mrithi wa mali, lakini ibilisi naye ndio ako hapo anakudanganya na anakudanganya, na unasikia tu unadanganyika tu.
And we are the heirs of these promises, but we are still children.
Angalia as long si mtu si umeajiri yule mfanyikazi, yule mfanyikazi na ile katoto yako kasuri, si atakachuni wewe, na akitaka kukula ile chakula ya mtoto si atakula. Utafanya nini huko? Isipokuwa wale wameweka, wale wa kisasa wanaweka CCTV kuangalia mtoto, yeah. Unapiga simu, hii ni saa ya mtoto, ndio unafanya vizuri, unaona. Lakini as long we haka kama mtoto nikamchanga, bado ni mrithi wakati wowote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa, akawa ni bwana wa yote, eh? Hata na wewe angalia vizuri, tusonge hapo mbele. Haya, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hebu angalia vizuri. Hata ukiangalia maombi yetu tulikuwa tunatumikishwa tu, tunaongea dunia, baba lete hii, baba lete hii, baba lete wapi? Hata upiga mayowe na upiga kelele utaana jana kelele yako. Lakini ikawa aje? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hawa waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa kuwa ninyi mumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliye Aba, yani Baba. Wakati hata angalia, yes.
And because you are sons of God, and because you are sons, God has sent the Spirit of His Son into our hearts, crying, "Abba, Father."
Hata wewe uangalie, si kila mtu alikuwa na wazazi. Mimi sijaona hata sasa ni baba, kwa sababu watoto bado tuko na wale pale. Baba, nataka hiki. Ninatoaga matusi. Wewe unatoaga matusi? Unasikiza. Baba, nataka hiki. Hiyo, yes, I'll do that. Na wewe wakati ulikuwa mtumwa,
When we were children and we were not different from slaves,
yes, lakini sasa akatuma mwanawe akaja, tukakombolewa kule, tukapewa msaidizi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu.
And we were given the Holy Spirit and to remove us from that slavery.
Na Yesu akisema kusudi awakomboe hawa walikuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
And God sent forth His Son, born of woman under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoption as sons.
Haya, kwa kuwa ninyi mumekuwa wana wa Mungu.
And because you are sons of God,
Hata sasa mimi sijui wewe usiku mwana wa Mungu, mwana wa aliye hai.
Kwa sababu nawe ukiangalia sheria, yeah? Sheria ile wamepewa, ukiangalia hata kwangu, si hata kwako kuna sheria. Kila mtu hapa kwake kuna sheria, na hutaki hiyo sheria yako ivunjwe. Mtu akivunja, si unashuna. Kwa nini anashundwa? Ndio akae katika ile sheria ya Roho wa kweli, kwa sababu Roho wa kweli hata kutuma huko kufanya sarakasi, hapana. Roho wa Mungu hakutumi ukafanya sarakasi ati wewe sasa ni malaya, ni mwizi, ni msharati, sijui. Ukijapokea Roho wa Mungu, habari ya usharati na umang'aa na sina teka hizo, wewe unaondolewa, kwa sababu mbeleni ulikuwa unatumiwa na mibilisi kama ti. Ukiambiwa kwenda ukafanya ukahaba ni mbio, iba ulikuwa mbio, ya? Tukanana ulikuwa mbio, tusi. Yesu akatukomboa kutoka kwa hiyo hali ili sisi tuitwe watoto wa Mungu. Nami nikiomba unasikia Abba Baba, kwa sababu niko na Roho wa kweli Abba. Hata wewe leo tutaomba na nyinyi hapa ndio tusikie kweli ni kuishiwa, watu waliishiwa, watu wakafanya sarakazi au ni nini? Sababu ukiishiwa hata kwa maombi unajikuta wewe ndio umelala, kwa sababu uliishi naye kwa ukosefu, unajikuta wewe mwenyewe ndio umekosa. Mimi nimesoma Biblia na wewe. Daudi alikuwako, alikuwa kule mwanzo, Lakini hajaona mtu wa Mungu ameashiria au watoto wake wakiombaomba. Hapana, hakuna. Ukiachiliwa wewe, kuna mahali wewe uko na kasoro ndio uachiliwe. Kwa nini na Mungu huyu ndio ako na kila kitu, atakuachiliaje? Hata wewe fikiria ati huyu Mungu amekuachilia, anakuachilia aje? Kuna kitu, kuna network yako mahali ikikatiki, sababu ikikatika lazima upige kelele, sababu siwezi kuitwa mimi nikiwa mzazi baba. Yes, hiyo najibu, hiyo ni kitu najibu haraka, si kitu naenda kufikiria ati nikafanya mazoezi nifikirie, nipe siku wiki mzima nifikirie hii nini, na ile kitu inahitajika niko naye. Yes, huyo tunaachana, huyo mwingine tunaachana, huyo mwingine. Hiyo ndio kazi ya kuitwa baba, kwa sababu unamalizia na mtoto wako hapo hapo hapo. Nawe huwezi kuwa na the true Holy Spirit ati unahangaika. Hakuna kitu kama hiyo. Roho Mtakatifu ndiye alienda awe adui wa adui zako, kwa sababu tukisoma Biblia ni kwa nini Mungu anisikizi? Kwa sababu ya dhambi.
Dhambi.
Naye Roho Mtakatifu alikuja kuangamiza dhambi. Kwa hivyo mimi nina roho aina gani? Yule ambaye haangamizi dhambi. Ndio unakuta hapa kuna changamoto, lakini ukweli wa mambo, yule mtu ameendelea akisimama akomae, utaona huyo Mungu lazima atende.
Tende.
Huyo Mungu lazima atende na akutetee, ndio hata na wewe wale matukagia mothiũ manyona na makĩtuagĩra cira nĩ gũkorwo nĩ ndatigire na niĩ gũthiaga thiritũ nao. Yes, lazima ijulikane, kwa sababu lazima Mungu act on your behalf.
And the Lord will act on your behalf if you agree with him.
Lakini si ingine changamoto. Na ndio naona unakuta watu wengi wewe ni wa kiroho, lakini ile changamoto uko nazo zinakuwa too much, kwa sababu naye uombi. Ukienda kuomba babala usikize sauti ya Mungu, sijui mpasavyo kuomba. Wewe uko na mambo nyingi 40, naombea ndijini watoto, naombea nini, naombea wapate ng'ombe, sijui wapate pata mali, wache urithi. Biblia inasemaje? Mtu ambaye ni wa Mungu anawachia watoto wake urithi mkubwa, urithi mkubwa, kwa sababu Mungu lazima Mungu anipee. Si mimi ndio nilianza wokovu kwangu, lazima Mungu anipee. Tuiombe.
Lazima Mungu alipe. Ndio wale watu matukagia mothiũ manyona na mage. Yes, kwa sababu ni biashara ya Ibilisi na kuachana na Ibilisi kwa Yesu kuna
Kitu.
Yesu hakuja kupora mali yako. Yesu, yes, anakufungua macho. Ndio nikiwa baba niwache
Urithi.
urithi. Kwa hivyo baba lazima awache urithi, lakini si ufukara.
Urithi.
Hapana, kuna kitu kama hiyo. Lazima imeandikwa hivyo. Yule baba ambaye amesimama na neno, yule anasimama na neno, ukiwa dunia hii amekuahidi 100 fold.
Na neno.
Amekuahidi. Tulikuwa naimba tukiwa watoto, nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Hii ni ahadi, na ni wewe umeahidiwa. Shika neno vile ilivyo, fanya vile unaambiwa na Biblia. Ukikataa Biblia, wewe unaumia peke yako, unaumia peke yako. Lakini ukishika neno la Mungu utende vile nimekwambia, hata ile kitu utawasha, utawasha naye, kwa sababu mimi nikiomba hapa baba, nina baba. Hata wewe leo tutakuwa na nyinyi pale, tutasema tuombe, utasikia mtu mwingine anasukuma. Si unaomba, unajua vile unaomba, unajua unajaribu, unasikia ndio haitamuki aba ba, yes my father, inaishia hapo. Hii ingine utajaribu, hiyo ni yako, unajaribu, unajua Ibilisi anajua kukupoteza network. Ati unaomba na hutoki na kitu. Ngoja nikwambie ahadi ya Yesu, omba utapewa, omba utapewa.
Utapewa.
Omba, ingia pale, omba utapewa. Hiyo ni ahadi. That is 11 verse 9. Omba utapewa. Kwa sababu Biblia inasema hakuna, tunamalizia hapo, hakuna mtoto. Maliza 11, Luke 11 verse 9. Omba. Hata haijalishi kuko namna gani.
Luke 11 verse 9.
Yes.
And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you.
Yes.
For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks it will be opened. What father among you, if his son asks for a fish, will instead of a fish give him a serpent? Or if he asks for an egg, will give him a scorpion?
Amen. Hata tukicha hapo. Ni nini hata wewe saa ingine angalia maandiko, omba utape
Pray and it will be given to you.
wewe bisha.
Knock and it will be opened to you.
Hiyo ni hakuna wewe na changamoto zako, wewe huombi. Kama wewe ni muombaji, ahadi ya Bwana ndio hiyo. Omba utapewa, bisha utafunguliwa, tafuta utapata.
Utapata.
Sasa changamoto iko upande gani? Yeah? Mimi ni kukosa, yeah? Kustahimili hii mawimbi inaitwa mawimbi,
Mawimbi, mawimbi.
kukosa ati saa ile nitaomba bado nitachanganya na hii, nitachanganya. Ukiwa mtoto, hii ni ahadi, ati utakosa ukose wewe ati ukose. Ngoja nikwambie, hapo hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu ni nani anaweza kuitisha baba yake mkate akampa jiwe? Kama wewe unaongea kwa lugha, hata wewe niambie ni nini unaweza kuitisha baba yako akatae? Au huna baba, baba pengine ni ibilisi.
Ibilisi.
Haya. Kwa hivyo hata mimi nikihitaji kagari, mimi ni kuomba, ninaomba. Sikwambii unifanyie harambee. Harambee ni hayo manga ingine. Hiyo ni manga. Haya. Ndio unaongoza watu nifanyie harambee. Harambee. Kama ikikoya gandene, hiyo ndio hiyo. Uongo.
Ndio nakuonyesha njia. Mimi ndio nakuonyesha njia. Alafu kesho ya kufanya nini? Mhubiri anataka gari, mhubiri anahubiri Yesu wa shetani. Ukiwa unahubiri Yesu, lazima huyo Mungu aonekane.
If you preach this living Jesus, then that Jesus will reveal himself
Ikiwa ni nyumba, ako na nyumba. Si upigie Yesu makofi. Unajua sasa watu wamezoea kudanganya mpaka harambee ya kufanya nini? Sasa ndio tutafanya harambee. Pigia Yesu makofi. Sasa lakini si gari ya mhubiri, kwani anahubiriaga shetani? Biblia isema atakupea yeye mwenyewe, wewe na wewe omba. Wale hamtaweza, sikuja tukae hapa wiki mzima na nyinyi, uone utachomoka hapa na gari, wacha kwenda miguu kama na watu wanaona watu waliangalia kwa huruma. Kenya gari zile siku Kenya ni milioni 3 na Wakenya ni 57 milioni. Hawa wengine wanaenda ya supermarket. Hiyo ni mzuri, hiyo mnafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukweli hii ni ahadi, sukumana na Mungu, wewe, mimi na we. Ile hakuna kitu Mungu anazuia wewe, lakini ujue kuna wakati wa maombi na kuna wakati wa kumjuli.
Mjulishe. You must differentiate.
Philippians 4:6, mjulishe, mwachi.
Mwachie.
Bwana asifiwe sana. Lakini ingine, wewe ni mwokofu, sukumana na huyo Mungu wako, mjulishe unataka nini, mwashie. Full stop. Kuja kwa Roho Mtakatifu, wacha hiyo ile lugha tulikuwa naye tukimjulisha huko tulito, ananiambia tena sijui itupasavyo kuwa.
Tulitoka kuomba
Kwa hivyo hapa ni mambo mangapi?
mambo mawili.
Na hakuna anaitishwa, wewe ni mama, mimi ni baba, hakuna mtoto ataniitisha hiyo. Nikiwa nami ni mtoto wa Mungu. Andika mahali, ahadi zake ni za milele. Thank you very much. Mungu atubariki na atutendee mema. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru wewe kwa sababu wewe ndio mwenye neno. Ninakushukuru kwetu sisi ambaye tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ulitulete ndio tusikie ujumbe wako. Kweli ujumbe tumesoma kwa Biblia, hakuna kusoma ujumbe wa chachi. Tumesoma maandiko yako matakatifu kusudi wewe uashirie watu. Wana wa Israeli walikuwa waongozwe ni malaika, lakini wakati walipofika njiani wakaasi, wakakataa mashauri ya malaika. Malaika akawaondokea. Wakati aliwaondokea, walianza kupata changamoto za aina nyingi, wakawa na njaa, wakawa na magonjwa, wakawa na changamoto za aina nyingi. Wewe upande mwingine, wewe naye ukaja ukatupea Roho Mtakatifu, ukatuambia tusimtie kisilani, maana hata tusamehe, kwa sababu ni sisi tunakataa amri zake. Wakati huu Bwana Yesu umetuambia hatujui tusipasavyo kuomba, bali Roho wa Mungu ndio hutuombea kwa kuugua kule kusipotamkwa na mdomo huu. Ningekuomba Baba, ili si zote ukatusaidia, ukatuonekania kila mmoja wetu, ili tukajua ni mahali gani tulipotezea network, ni mahali gani tulipotezea njia, ndio mambo ikaja ikaanza kuwa magumu. Tusaidie ile ugumu wa mambo huko. Baba, wewe mwenyewe ndio mwenye kila kitu. Unasema hakuna dunia ni yako na kule mbinguni ni kwako, na kilichoko dunia hii ni chako. Baba, tusaidie kukuona kwa mawazo na njia nyingine, ili tukikuomba tupitie njia zako, na tunajua tukipitia hizo njia, Mungu mwema, tutapata yale ambayo umetuahidi wewe. Wewe umetuahidi omba, tutapewa; tubishe, tutafunguliwa; tutafute, tutapata. Baba, tusaidie ili kila mmoja wetu atapata kitu ya kutenda, akihubiri, akifanya vyovyote vile, Inavyostahili. Wewe Baba ukakubali kumbariki, kwa sababu kwa hayo maneno matatu umetuahidi hivyo. Tusaidie, kwa sababu ahadi zako ni za milele, na sisi tukishika hizo ahadi tutajua tutaendamana na wewe, utakuwa ukitusikia kwa haya.